Watoto watafanya kazi za nyumbani, Meda atafanya kazi gani?
Martha, what's your favorite subject?
Ah, anko, nipe sweet kwanza ndo nikujibu.
Amehutumiwa na makosa mbalimbali.
Sasa mkuu, mpaka kufikia sasa unaona tufanyeje? Kwa sababu mambo yote haya mimi naona chanzo ni wewe.
Bila shaka mimi najua hamna, lakini nikuulize, kwa hiyo tuendelee kudhulumiwa kisa na maana eh? Mnyonge hana haki, si ndio?
Sikie Mata, ukileta kidomodomo nitang'oa mdomo wako.
Nitamwambia anko yote uliokuwa ukifanya huko shuleni.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha.
Lakini who is behind this? Hivi awe ni Jack alifanya njama kuja kulipiza kisasi? Na mbona yani nashindwa kukumbuka kabisa ni nani alinifikia hiyo siku.
Bwana mdogo, chapa kazi bwana mdogo.
Naam.
Safi sana. Na hivi umefikia wapi kuhusu uchunguzi wa silaha zilizoibiwa hapa kituoni?
Kusema kweli sijapata uvumbuzi wowote kwa sababu sikumbuki kabisa ni kipi kilitokea, na najitahidi kabisa kuwaza na kufikiria, lakini sipati jibu.
Hii naona ni setup. Inaonekana wewe uliuza silaha alafu sasa unajifanya hukumbuki kile tunachokiongelea.
Bwana Inspekta, najua haitakuwa rahisi wewe kunielewa kwa sababu siku hizi imani yako haiko kabisa kwangu, na ukumbuke ni wewe tu ndio umebakia ambao unaweza kunitetea mimi.
Haya, kama ni kukutetea, mimi ninaanzia wapi? Wakati tayari mkono wa sheria umeshaanza kukodolea macho. Halafu kulingana na uchunguzi, watu waliotekeleza uhalifu na kukuacha hali mahututi ni watu werevu.
Inspekta, si unaona sasa, kama nilivyokuambia, hawa wahalifu ni kama walikuwa wachawi vile, kwa sababu haijatokea siku yoyote kitendo kama hiki.
Na inasemekana walihakikisha kamera zote za CCTV zimekuwa tampered ili zisiweze kupeleka mawasiliano, na hivyo communication cable zilikuwa disconnected.
Kwa hiyo ina maana wahusika hawakunaswa katika kamera.
Heri umekuja, huenda ukatufumbulia hili fumbo lililoko mbele yetu.
Baraza, hujaacha hizo zako. Hata jambo liwe dogo vipi, likifika kwako lazima lipanuliwe ili mradi lipate mizizi.
Unaposema hivyo, huenda ukakosa kunielewa, lakini hapa kila uchao roho ziko juu juu.
Binamu, usitie shaka, nikiwapo kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa binamu, sawa wapi? Hapa kajitulizeni. Pengine Mungu ashuke na miujiza yake, lakini hivi karibuni sioni nuru wala mwanga.
Lo, kwani kuna nini hasa linalokutia tumbo joto?
Nikwambie nini binamu, Unaona hapa Kajitulizeni sasa hivi. Sasa kuna mambo ambayo yametokea. Kwanza watoto wadogo kupotea. Yaani wanapotea, alafu isitoshe pia watoto wengi wanaikuwa ujauzito tu ovyo ovyo, hata wale ambao wako katika vilasi vya chini.
Hiyo inafaa ikomeshwe mara moja.
Ikomeshwe na nani? Eh?
Atina nani? Hakuna serikali hapa kwetu.
Binamu, kama kuna serikali vituko vyote hivi visingetokea.
Usinishangaze. Nijuavyo mimi kuna Madam Chief ambaye ni macho ya serikali.
Eti Madam Chief, eti Madam Chief. Sasa binamu, mimi naona unanitajia mtu wa maana, lakini unanitajia Madam Chief. Ana nini wa Madam Chief? Na anaweza nini?
Kwa hiyo bwana inspekta, ina maana wahusika hawakunaswa katika kamera?
Kwani hunielewi nikwambiayo? Footage zote za hiyo siku hazikunasa chochote na zinaonyesha giza, jambo ambalo limewapa tumbo joto makachero wetu wa hapa Kajitulizeni Police Station, na ni jambo ambalo halijawahi kutokea.
Hivi sisi tutafanyaje? Kwa sababu tulitegemea kupata ushahidi kupitia hizo kamera. Sasa tufanyeje sisi?
Ninachokiona mimi, wewe ni urudi hospitali na ukafanyiwa vipimo tena upya na ibainike ni sumu ya aina gani waliokunywesha hadi ukapoteza memory.
Hapana, kama ni masala kurudi hospitalini, hiyo mimi sidhani, kwa sababu yale niliyoyaona katika Kajitulizeni Referral Hospital hayapendezi.
Acha uoga SP. Kama ulienda wakati ukiwa mahututi hujijui na ukarudi ukiwa na afya zako, itakuwaje sasa unakataa kwenda?
Mkuu, mimi najua hautanielewa, lakini kama ni mimi SP kurudi hospitalini, hilo haitawezekana. Hata labda tu nijiuzulu.
Kujiuzulu? Unadhani ni rahisi kujiuzulu? Alafu kumbuka ulikula kiapo cha kutumikia jeshi la polisi la Kajitulizeni Police Station. Leo hii unataka kujiuzulu ikiwa wewe mwenyewe uko na maskendal kibao. Kumbuka utakapojiuzulu utakuwa umewapatia nafasi opponent za kukuweka ndani, na kama huamini jaribu uone.
Mbona?
Hana lolote. Sasa hivi Madam Chief amekuwa kama mbwa aliyeng'olewa meno. Alafu binamu, tumeachiwa tu kusononeka tu na kuomboleza majanga yasiyo na kuwa na mwisho wake. Sasa hivi Sandra hatujui yuko wapi. Alafu isitoshe Saida naye hatujui alipo, anawaza nini.
Binamu, kuna nini hasa? Nimekusikia ukisema Sandra mara Saida.
Nikwambie nini binamu? Unaona, mzaa mzaa hutunga usaha. Hivi nikwambiavyo, majuma kadhaa wa kadha yaliyopita Sandra alipotea tu kimaajabu, na jambo ambalo limenyima sana furaha jamii ya mzee Shindo.
Lo? Okay. Ina maana Sandra alipotea?
Binamu, bila hata shaka Sandra alipotea na hatujui nani alimteka ama alienda wapi.
Na walinda usalama wanasemaje?
Binamu, ni polisi gani ambao sisi hatujafika? Hospitali gani ambao sisi hatujakanyaga? Tumezunguka hadi mochari lakini hatujampata, na tumetangatanga kila mahali, lakini juhudi zetu hazijawahi zaa matunda hata kidogo.
Binamu, ina maana hata walinda usalama walikosa la kuwafariji moyo?
Unaona, duru zinavyoelezea ni kwamba Sandra mara ya mwisho alikuwa na Sergeant Paul.
Na mkimuuliza sergeant anasemaje?
Aseme nini basi? Mara nyingi akiulizwa, yeye huruka futi 10. Japo tulisikia na Jack kuwa Sergeant Paul alimshika akamweka ndani, ila tukimfuata Sergeant Paul tukimuuliza, Sergeant Paul anakataa kata kata, kana kwamba ni kitu ambacho hajawahi hakijui kabisa.
No. Hapa naona heri nikakague hizo OB. Ndo tutaweza kupata mbivu na mbichi.
Binamu da, ila we unaona kabisa hili linaweza kuwezekana?
Kwa nini lisiwezekane?
Sawa, ila naomba uwe makini sana, kwa sababu wakienda wakifahamu kwamba wewe unahusika ama umeenda kukagua kwamba umeenda kukagua OB za Sandra, basi utakuwa mahali pabaya, na sidhani kama watakuacha salama.
Kwa hilo nitakuwa mwangalifu. Kwa kuwa nimelivalia njuga, nitakuwa mwangalifu sana. Na natumai juhudi zangu zitazaa matunda.
Okay, sawa. Mimi labda nikuache tu, wache nifike, naelekea kwa rafiki yangu pale, alafu tutaonana, si nitakuja tu huko.
Sawa, inshallah.
Sawa bana.
Ehe, kijana, umedhani sitakushika, si ndio? Yaani kijana mdogo wewe unajifundisha kubakura mali ya wenyewe.
SP, wala hujacheza jamba jamba zako.
Okay. Kama nimejua mimi nina jamba jamba, sasa leo utaziona. Nyosha mikono juu, maana uko chini ya ulinzi.
Sababu kubwa ya kuwa mimi chini ya ulinzi ni nini?
Nisikize wewe kijana, usidhani kama hapa ni darasani, sawa? Kama kuna mwalimu wako hapa kuulizauliza maswali. Alafu pia kitu kingine ujue, eh? Sio kila swali linajibu. Beba mikono juu, maana uko chini ya ulinzi hapa.
Hapana, haiwezekani kunionea hivi.
Nisikize kijana, nitakulipua vibaya hicho kichwa, alafu mwanze kusema oh, askari ameua. Kumbe sababu ni nyinyi na hizo jeuri jeuri zenu mnazotuonyesha sisi maafisa wa polisi.
Nisikie SP, bado katiba yanilinda. Hata nikifa bado katiba iwazi. Kwanza hata nakushangaa ni kukuona ukinishikia pistol, ilhali mimi hata sina hata hiyo fimbo mkononi.
Hebu nisikize wewe pole. Ha? Mimi sijaja hapa kukukariria wewe ngonjera. Unasikia? Mimi nimekuja hapa ku maintain law and order.
So dakta, nami niko hapa kwa kuzishika na kuzifuata sheria za kajitulizeni.
Hebu nisikize wewe kijana. Ha? Hapo chini utanyanyuka twende ama unataka nitumie nguvu? Ha?
Hey, ni nini? Ati nini? Hey, basi pole, hebu nyamaza kwanza uniambie. Hebu nyamaza uniambie vizuri. Nyamaza mamangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Shh. Pole pole pole. Hebu nyamaza. Nyamaza basi, ngoja, hebu nyamaza niambie vizuri. Ya, nyamaza. Nyamaza mamangu, niambie vizuri. Simu ina nini mamangu?
Simu imeibiwa nilipokuwa naenda dukani.
Ah, jamani mwanangu, imekuwaje? Si nilikwambia ukienda dukani wafiche simu. Kwani uko umeiweka wapi?
Ilikuwa nimeishikilia.
Ghafla akatokea mtu akaibua kura.
Oh mwanangu, lakini hakukudhuru. Ni vyema kama uko salama mwanangu, sawa? Wewe usijali, achana na hilo, sawa? Tuambie dadi anunue nyingine, sawa?
But mom, why people steal people property?
It is because some people are in need, but some people are thugs.
Okay, now I remember that people in need are indeed.
Yes, you are right, my dear.
So what can we do to stop that behavior?
To stop that, it needs an arm of government. E.g. policemen.
Now I get the point right. When I was robbed, a police chased the thief and fired instantly.
So you mean when you shouted, police responded immediately?
Yes.
Wow, that's good. Martha! Martha!
Yes, ma'am.
What are you doing there?
Just resting.
Aya, come here, my dear.
Okay.
Mume wangu,
Hi.
ni mara ngapi nimekuambia pole ni mtundu, lakini wewe hilo bado unalipuuzia tu na unalitetea tu.
My dear, what are you talking about?
At what are you saying, my dear? Hivi nimemtuma sokoni toka asubuhi saa 4. Sasa ni saa 7 na bado hajafika. Alafu wewe nikikwambia unasema mimi namuonea. Sasa hivi je, umejionea mwenyewe?
But mom, Pole is a mature. Don't worry about him. He is on the way coming.
Shut up. Mwingine naye ni huyu. Hivi amekataa kuosha vyombo. Kazi yake ni kucheza na game tu kwa simu na kujifungia kwa chumbani na kukaa kitandani.
Mom, you are lying.
Please. Enough is enough. Hawa ni watoto wetu sote na si wangu peke yangu. Na iwapo wamekosea, hebu dili nao. Si mpaka mimi ni waadhibu. Even you have a responsibility to deal with them as a man.
So sasa hivi 4 hours down the line,
Yes.
Pole haja come back. Unataka mimi do?
But my darling, you are the one to be blamed. Kwani hukumpigia matola akaleta kile unachotaka? Hata wewe mwenyewe unajua kwamba Pole huwa ni fani sana kufanya mazoezi.
Believe me or not, sikuwa na pesa yoyote kwenye simu. Understand me, my darling.
Daddy, cool down. Why don't you understand what mommy she's trying to tell you?
Okay. It's all a matter of heart.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Hifadhi, amekuwa nyoka.